Habari, mambo vipi? Mimi naitwa Madee, ni mwanamuziki but pia ni mdau mzuri sana wa mpira wa miguu, special timu yangu ya Taifa Stars. Katika kumbukumbu zangu za haraka haraka, Algeria ni kati ya timu tatu bora ambazo zinashika namba za juu tatu. So tunakwenda kucheza na timu bora kabisa Afrika. Naamini sio mimi ambaye nafahamu moja kwa moja, hata wachezaji wetu wanafahamu, mashabiki wetu wanafahamu. Lakini hii si sababu ya kusema itatutisha au itatufanya nini. Tunawaheshimu kama timu moja nzuri sana. Lakini nakumbuka mara ya mwisho hapa hapa kwa Mkapa, wale jamaa tulicheza nao tukapata draw. Lakini draw yenyewe ilikuja tu wao yani papatu papatu nini, wakapapatua wakapata draw. Lakini tulikuwa tumeshamaliza ile game 2-2, nakumbuka mpaka dakika kadhaa za mwisho kuna mchezo wao mmoja anaitwa Suleimani aliingia dakika kadhaa za mwisho mwisho ndo aliharibu kila kitu. Lakini naamini hii yote ilikuwa ni katika njia ya kupita namna gani ambavyo sisi tutawaelekeza namna gani tunawafunga. Mimi naamini kabisa kama tutashirikiana kwa pamoja sisi mashabiki, kwa sababu sisi ambao tutatakiwa kuwepo pale ni kupiga makofi tu, kushangilia tu, hakuna ambacho tunatakiwa kukifanya ambavyo tunatakiwa kufanywa. TFF nafikiri washafanya, mwalimu washafanya, wachezaji wenyewe tayari washakuwa na maelekezo ambao wameshapewa. Kwa hiyo mimi ni washauri wa Tanzania watoke majumbani tarehe 8, waje uwanjani, waje kuwapigia makofi kina Feisal Salum, waje kuwapigia makofi kina Mohamed Hussein. Nafikiri wao wakiona tumejaa sana pale uwanjani, basi kuna matokeo mengine ambayo tunatarajia sisi kuyapata, tutayapata. Na hakuna ambacho tunakitaka sisi tarehe 8 ni matokeo ya pointi 3, kwa sababu pointi 3 zitatuweka pazuri, kwa sababu baada ya hapo nafikiri tutaenda kwao. Kwao tunajua inakuwa ngumu sana kupata matokeo, sio sisi tu, timu yoyote ya Afrika anapoenda kucheza kwake lazima kuna utaratibu ambao wao wanajua namna gani wanafanya ili wabakishe pointi 3 nyumbani. Kwa hiyo sisi muhimu kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani, na wachezaji tayari wanayo maelekezo, but sisi wa Tanzania tunatakiwa twende uwanjani, tujae uwanjani, tuwashangilie wachezaji wetu, then watapata matokeo na sisi tutapata matokeo ambayo tulikuwa tunayataka. Ni hayo tu, asanteni sana.
Shukrani.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.